Vijana twataka kushika dini kwa kweli, hakika hilo yakini, na twafurahika mwetu nyoyoni, mukijumuika wanazuoni, mukijumuika wanazuoni.
Mda umefika na si tayari na dini kushika, tufanye kheri tunalolitaka kwenu akhiari, acheni kuteta.
So karibuni Al-Hajar, hapa ndio makao makuu. Kule bado kutabaki kwa ajili ya kina Sheikh Abu Hamza bana, ati sitaki kurekodi town, sitaki kurekodi Shanzu mbali, so studio kule itabaki. So hii itakuwa na maisha.
Kheri tunalolitaka kwenu akhiari, acheni kuteta mwatu athiri, acheni kuteta mwatu athiri.
Vijana twataka kushika dini kwa kweli, hakika hilo yakini, na twafurahika mwetu nyoyoni, mukijumuika wanazuoni, mukijumuika wanazuoni.
اللهم اجعلها بخير وكمال وتمام يا رب العالمين.
آمين.
اللهم أتمها بفرحة وسرور.
آمين.
وبهجة وحبور.
آمين.
اللهم اجعلنا وإياهم مفتاحا للخير مغلاقا للشر.
آمين.
اللهم اجعلنا وإياهم هداة المهديين لا ضالين ولا مضلين.
آمين. آمين.
احفظنا وإياهم من كل مكروه، من شر الأشرار ومن شر شياطين الإنس والجن.
آمين.
صلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه، الحمد لله رب العالمين.
Ni makao makuu ya Al-Hajar Investment ambayo ni Al-Hajar Complex.
Wacha nikukatilize. Makao makuu ya Abu Shuraim iko njiani.
Inshallah.
Ya Abu Shuraim iko njiani.
Inshallah. Inshallah.
Nikija msinibwage.
Inshallah. Inshallah Sheikh. So katika complex hii kutakuwa na baadhi ya makampuni ambayo yanapatikana chini ya mwavuli wa Al-Hajar Investment ambao ndio kampuni mama, lakini kuna Al-Hajar Creation, watengenezaji wa keki na vitafunio, kuna Al-Hajar Travelers kwa ajili ya safari za Umra na Hajj, kuna Al-Hajar Energy inakuja kama ulivyoiona pale chini. Alafu sasa ile kampuni yako pendwa ya Al-Hajar TV, ndio hapa ndo kwa makao makuu yake, station zetu. Mungu akipenda kabla huu mwaka kukamilika tuliwekea ahadi, na Allah akipenda basi na ikitilia taufiki huenda tukahama kuja katika studio ya kisasa na ya kipekee ambayo iko na teknolojia zaidi kama ulivyoshuhudia Shekhe. Ni studio zetu za majengo ni studio ndogo, lakini hizi za hapa naamini zitakuwa moja katika studio bora zaidi na kubwa kwa ajili ya ukakamavu katika kazi.
Kwa hivyo ile plani yangu niliipanga ya Abu Shuraim itakuwa ni Abu Shuraim TV, Abu Shuraim.
Kutakuwa na Abu Shuraim Foundation, pengine tutakuwa na Abu Shuraim Travelers, tutakuwa na Abu Shuraim Car and Hires, mambo mengi Sheikh.
Na mengine bakisha.
Kabisa.
Inshallah. Almuhimu nikija, ndugu zangu watazamaji wapendwa, na mashuru kama hii msinibwage.
Inshallah. Sisi tutakuwa na wewe Sheikh
Barakallahu fikum. Mwenyezi Mungu aitilie nguvu inshallah.
Amin, amin ya Rabbi.
Hajar TV na zote hizo investment, so investment. Barakallahu fikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
So tumeplan, kama ulipokuja kule ukatuona space ni kidogo na hakuna maofisi. So hapa inshallah apendapo Mungu tutafanya partition, tutakuwa na boardroom fupi ndogo kwa ajili ya mikutano na kwa ajili ya kufanya press, sababu tumeona mashehe wetu kina Sheikh Abu Hamza akitaka kutafuta press mahali, so tumewatengenezea boardroom. Tutakuwa na ofisi ya mkurugenzi, zile space tu ndogo ndogo. Kwa ajili hiyo tutakuwa na ofisi baadhi ya wafanyikazi, alafu mwisho kule tuna ofisi ya mtu ambaye ana edit video zetu. So ukumbi huu, lakini zote ambazo tunaweka ni zile portable za kufunguka. So tukiwa tuna shughuli kubwa ya watu wengi, tunaweza fungua tukatumia huu ukumbi na tukatumia ukumbi kwa ajili ya event kubwa na vitu kama hivyo. Na hapa pia ndo nakumbuka Sheikh Nurdin Kishki ziara yake alipokuja Mombasa. So alifanya kipindi hapa kwetu na ndio holi yetu kubwa ambayo sasa hivi tunaendelea kuikuza zaidi.
So, Sheikh, hapa tumekuweka. Kule mlipokuja Al Hajar, ofisi yetu ya production ilikuwa ni fupi, ndogo. So hapa ndo kutakuwa chumba cha kupeperushia matangazo, ni kubwa na nafasi pia, kwa sababu siku hizi mo technology haihitaji mahali pakubwa, inahitaji tu mahali padogo tu. Na uzuri tulifanya hii baada ya kupewa authority na Communication Authority. Ngoja niangalie. So hii ndio studio yetu ya Al Hajar TV sasa. So studio hii itakuwa na set tano. Apendapo Allah inshallah tutakuwa na set tano. Tumeweka set ya huku zaidi kwa kipindi cha jioni, drive show, pamoja na vipindi vya mashekhe ambavyo ni watu wengi. Tumeweka set hii kwa ajili ya kusoma news na vipindi vya mmoja mmoja. So katika kila kuta ni set. So kuna set moja pale, hapa kuna set, hapa kuna set, pale kuna set na huku kuna set. Hii inamaanisha tuna set tano. Kule tulipokuja ilikuwa ni setup moja peke yake. Vile vile maua ni yale yale, lakini huku tuna uwezo sasa kubadilika.
Hata hapo napata.
Hapa tuna uwezo wa kubadilika set yoyote tunayotaka. Tuna plan inshallah kuweka green screen kwa ajili ya chroma key, kwa ajili ya kutumia chroma key production. So hii ndio office, ndio studio kubwa sasa ya Al Hajar TV, na inshallah itakuwa ni studio ya kipekee kwa sababu kunazo baadhi ya vitu ambavyo tumeodesha. Tunaamini tutakuwa na sisi kumeingia katika uwezo wa kung'ang'ana kufikia lengo ama viwango vya stesheni kubwa zaidi inshallah. So karibuni.
Mtu wa media anauelekeza Sheikh.
Naam, naam. Naendelea kulinda. Naam.
Kama nne tatu.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.